Kulikuwanga na Machachari, kulikuwanga na Tahidi High, kulikuwanga na Mother in Law, kulikuwanga na Papa Shirandula, na sasa kulikuwanga na Inspector Mwala. Najua kila Gen Z anakumbuka hii.
Mi ndio mkubwa, nimefika.
Back then from 2009 to 2018, kila Gen Z mwenye alikuwanga hiyo time lazima alikuwa amewatch Inspector Mwala. Every Monday ikifika, hiyo sauti ilikuwa inakuita kutoka kwenye uko.
Kuna watu naripoti kwao, so siwezi shinda kila siku nikiulizwa kazi inaendaje, kazi inaendaje, na nyinyi ndo mnaniharibia kazi, mnaniharibia.
Na leo tunaenda direct straight to our content. Tunaongelea nani? Inspector Mwala. Inspector Mwala ilikuwanga kipindi ilikuwa inakuja Citizen, ilikuwa inakuja Monday from saa 1:30 hadi saa 3. Inspector Mwala ilikuwanga most viewed nini kipindi at that time. Inspector Mwala ilikuwanga motivation to many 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 Gen Zs. Gen Z hamwezi sema hamukupendezwa na Inspector Mwala. Inspector Mwala alikuwanga mtu mmoja alikuwa anapendwa sana na ma-Gen Z. Hadi to now mafans wengi wa Inspector Mwala wanakuanga ma-Gen Z. Ma-Gen Alpha hawajakutilia Inspector Mwala, pengine Cocomelon. Lakini Inspector Mwala ilikuwanga kipindi ya ma-Gen Z. Ma-Gen Z can relate what I'm saying. Inspector Mwala alitutengenezea our young age. Hakuna mtu angependa kupitwa na Inspector Mwala. Hiyo ilikuwanga ni kama series. Kila mtu alikuwanga anataka kuwatch Inspector Mwala. Ndio akienda shule on another day, hiyo ndio ilikuwanga stories zenye zilikuwa zinashinda wapi? Zinashinda all over kwa shule. Inspector Mwala, Inspector Mwala, Inspector Mwala. Inspector Mwala ilikuwanga kipindi yenye ilikuwanga ya makarau. Inspector Mwala ndiye alikuwanga mkubwa wa station na alikuwanga na ma other boys wenye alikuwanga na wao wanafanya kazi, but alikuwa na warefer boys hadi yeye alikuwa na warefer to boys. Unaona, in uniform. You get? But Inspector Mwala ilitujengea our young age as Gen Zs. Unaona, sisi si ka au ma-Gen Alpha. Ma-Gen Alpha wamekuta vitu zingine ma AI. Unaona, ma-Gen Alpha wanajiangalia vipindi zimetengenezwa na AI. Unaona, lakini tu Gen Z kulikuwa na vipindi mingi sana. Kulikuwanga na Machachari, kulikuwanga na Tahidi High, kulikuwanga na Mother in Law, kulikuwanga na Papa Shirandula, na sasa kulikuwanga na Inspector Mwala. Inspector Mwala tulikuwa tunampenda juu ya his good character. Inspector Mwala alikuwa anajulikana kama kamutu kafupi, kasanse, lakini ka brave, hungekaambia shit. Wah! Ka unakumbuka, unakumbuka. Inspector Mwala hakuwa controllable. Unaona, hadi ukiangalia size yake ungemu underestimate, but Inspector Mwala made it at that time. Hiyo ndio ilikuwanga kipindi yenye most people viewed at our young age. Shukran sana to Inspector Mwala, alitutengenezea our young age. Unaona, hiyo time yetu sisi hatukujiangalia mayai, hatukujiangalia ma cartoons. That times were not there cartoons. Unaona, that time ilikuwanga vipindi. Unaona, na Inspector Mwala ndio ilikuwanga kipindi moja yenye watu wengi walikuwa wanapenda sana. Watu wenye walikuwanga from, but many of us hatukuwanga na TV, imagine. So ilikuwanga hard kwa sisi ma-Gen Z wengi kwa Inspector Mwala.